Baadhi ya wafanyabiashara na wananchi hao wamebainisha kuwa utunzaji mazingira ni kipaumbele cha muhimu, hivyo ni vyema uongozi wa kata ukaweka msukumo zaidi wa utunzaji mazingira mnadani, ikiwemo kujenga choo na vitunzia takataka kutokana na idadi ya watu kuwa kubwa siku za mnada.
Nachotaka niseme ni hivi, huu mnada unaenda vizuri, lakini what I want to talk on my side, nachotaka kuongea ni kuhusu usafi wa mazingira. First priority, usafi wa mazingira. Watu ambao wanapika vyakula wachemshe maji and then wale ambao wako sehemu ambazo wanaweza wakachimba hata mashimo ya takataka hata ya take away tu wawe nayo. Haya, chupa za maji safi ziwekwe kwenye dustbin pamoja na vitu vingine ambavyo mtu anakula ndizi anatupa ganda. It's a shame, you know, spendi. Nashauri kama utaratibu wa mazingira uko vibaya, hayo mambo ndio elekeza yafuatwe.
Changamoto labda kwa pale soko lilipo, changamoto labda ni usafi, choo hamna zaidi, ndio changamoto zilizopo.
Diwani wa kata ya Hombolo Bwawani, Asedi Matayo Ndajilo, amesema mnada huo unaingiza mapato kwa serikali zaidi ya 800,000 hadi milioni 1 kila unapofanyika. Hivyo serikali ya kata imeshaanza ujenzi wa vyoo, huku akikiri uchafuzi wa mazingira unavyotokea kipindi cha mnada.
Tumeanza ujenzi wa choo ambacho kiko kwenye hatua za mwisho kukamilika ili kuboresha mazingira pia kiafya kwa hawa wananchi wetu. Kwa sababu siku unafanyika mnada ni kweli panatokea uchafuzi mkubwa sana, haswa hizi bidhaa za plastiki hizi, sababu unakuta zinakuja zimefungwa, labda kuna magodoro nini yamefungwa. Sasa mtu akishafungua linatupwa pale, linapeperuka. Sasa huwa ukishakamilika mnada, huwa kuna watu maalum wa kwenda kufanya usafi pale ili kuliacha eneo likiwa linasubiri awamu ijayo likiwa safi. Kwa hiyo usafi ule tunaujali zaidi. Kuna kampuni inayofanya usafi pale.
Pia diwani huyo amesema kuna mpango wa ujenzi wa barabara kiwango cha lami kutoka Dodoma mjini hadi Hombolo yenye zaidi ya kilomita 27 ili kuondokana na adha ya usafiri inayowakumba kwa sasa.
Adha ya inayoleta shida kwenye kutoka site na kutoka mjini eneo la mnada ni barabara. Barabara mara nyingi huwa ni changamoto kwa sababu ni ya changalawe. Na ndio maana tumeomba, mimi kupitia mbunge, patajengwa barabara ya lami kilomita 27 tutaanza nazo. Mbunge ameshaombea fungu toka bunge. Kwa hiyo wizara ya ujenzi nafikiri muda wote wataanza shughuli ya ujenzi wa barabara, lakini wataanza kwanza kwa ajili ya tathmini. Bikoni hizo za mawe ya barabara nafikiri mnaziona.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara na wananchi hao wanaozunguka mnada wa Hombolo ambao unafanyika mara mbili kwa mwezi wameelezea jinsi unavyonufaisha wananchi kwa kuondolea usumbufu wa kufuata bidhaa mjini.
Kiufupi unatunufaisha sana. Wakazi wa Hombolo wananufaika.
Ndio hivyo tumewasogezea huduma wananchi karibu, wasihangaike kwenda mjini. Uwe na si watuungishe kama hivi tunavyohangaika.
Tunashukuru sana kwa kutuwekea mnada hapa Hombolo, unatusaidia vitu vingi sana. Yaani badala ya kutumia sisi nauli zetu kwenda mjini, tunatembea tu kwa miguu, tunakuja kununua bidhaa hapa mnadani, tena bidhaa zenyewe za bei rahisi sana, ni bei nafuu, zinatusaidia kwa watu wote, matajiri na maskini. Kama una hela, una jela, unapata nguo.
Mnada wa Hombolo mkoani Dodoma ulianzishwa mwaka 1974 ambapo umekuwa kiungo muhimu cha uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani. Kutoka mkoani Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.